Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuko hapa kama ilivyokuwa kawaida yetu kujifunza maneno ya Mungu na kujifunza maneno ya Mungu ili atufungue macho yetu, afungue masikio yetu kujua maarifa ya Mungu kama alivyosema. Tukijua maarifa yake basi tutamjua yeye na hatutatetereka na kitu chochote. Amen. Leo nataka tuzungumze kitu fulani hapa kuhusu subra na uvumilivu. Kutaka jambo zuri, kutaka jambo ambalo liende sahihi kama ulivyotarajia, basi inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu. Usitumie akili yako au usifosi akili yako. Omba mwongozo wa Mungu. Acha Mungu atende kwa wakati wake pale unapomwomba. Maana unapotaka kufosi vitu ndio pale utaenda kinyume na mpango wa Mungu. Itakupelekea ukafanye vitu ambavyo vinaenda kinyume na mpango wa Mungu. Matokeo yake utajikuta unaingia katika dimbwi la kutenda dhambi au dimbwi la dhambi, na matokeo ya dhambi ni siku zote inakuwa ni umauti. Anasema malipo ya dhambi ni umauti. Yeah. Acha wakati wa Mungu utende juu yako. Acha kufanya mambo kwa haraka mpaka acha kufanya mambo kwa haraka mpaka unajikuta unakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Amen. Unaomba kitu leo leo na unataka upate leo leo. Hiyo ni inawezekana, lakini kwa ule mpango wa Mungu. Mungu anaweza akakutendea leo leo au akakutendea kesho au akakutendea kesho kutwa. Yote ni mipango yake, kwa sababu ameona mtumishi wangu kama nikimpa leo hiki kitu kitaenda kumzuru, kitamletea madhara. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na mpango wake binafsi ya kukupatia wewe. Amen. Ndugu zangu, uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu na ni sifa muhimu sana maishani. Ukiwa mvumilivu unaweza kupita magumu. Yaani ukiwa mvumilivu unaweza ukapitia magumu bila kulalamika, ukiwa imara kama mwamba. Ukimtegemea Mungu kwa uvumilivu, hautatetereka kamwe, hautapoteza kamwe, hautataabika na utampendeza Bwana. Kabla ya kuamini akili zako wewe mwenyewe, subiri mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Atakuongoza kwenye njia iliyonyooka na kukubalika mno. Amen. Tuangalie maandiko machache ambayo yanatutia moyo kuhusu subira. Maandiko hayo acha tuyasome sasa. Amen. Na itakuwa ya baraka kwetu katika mafunzo haya tunayojifunza leo. Acha tusome maandiko haya. Kwanza tusome Ufunuo 3 mstari wake wa 10 unasema, kwa kuwa umeyashika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Amen. Tukiangalia andiko lingine, tunaangalia andiko lingine Luka 21 mstari wake wa 39 pale. Luka 21 mstari wake wa 39 unasema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Amen. Tuangalie andiko lingine Zaburi 27 mstari wake wa 7 unasema, Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. Kwa hiyo tuvumilie, Bwana ndio ajibu. Usitaki kujijibu mwenyewe ukatumia njia ambazo haziko sahihi. Tunasoma tena Warumi 12 mstari wa 12. Kwa tumaini Mkifurahi kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Amen. Tusome tena Waefeso 4 mstari wa 2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Amen. Hiyo tunajaribu kusoma maandiko ambayo yanatia nguvu katika uvumilivu. Petro wa kwanza 2 mstari wake wa 20 unasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Amen. Tunajaribu kusoma maandiko ambayo yanatutia nguvu katika uvumilivu, au tujue nini faida ya uvumilivu. Acha Mungu atende kwa uvumilivu wake, subira yako Mungu atatenda, ukimkabidhi tu yeye atende. Amen. Tusome Yakobo 5 mstari wake wa 8 pale. Nanyi vumilieni, msibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Kwa hiyo unapovumilia, Mungu atakuja kwako, haijalishi ni muda gani, lakini inakaribia kwa uvumilivu wako. Amen. Tusome Mhubiri 7 mstari wake wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Amen. Maandiko ni matamu kwa kweli, yanaleta maandiko ni matamu, yanaleta hamu na hamasa ya kumtafuta huyu Mungu ambaye tunamtafuta siku zote. Mathayo 24 mstari wake wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Vumilia kile unachokihitaji, utapatiwa ufumbuzi, utaokoka kwa ule uvumilivu wako. Usifanye mambo ya haraka ukaja ukamkosea Mungu, ukaenda kinyume na mpango wa Mungu. Waebrania 12 mstari wake wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ili ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yanayowekwa mbele yetu. Amen. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wagalatia 5 mstari wake wa 22 pale. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Amen. Amen. Sasa hapa kila kitu kinahitaji subira, kila kitu kinahitaji uvumilivu. Fanya jambo lako kwa uvumilivu, fanya jambo lako kwa subira. Acha Mungu atende juu yako, acha Mungu abariki neno lako, acha Mungu abariki mpango wako, kwa sababu mpango wa Mungu ndio sahihi. Kwa neno hili tuseme tubarikiwe sana. Mungu wa mbinguni na ajaze neema na baraka tele katika vinywa vyetu. Amen. Baba.